Tulipendana,
Yaani hapa nilipo nina machungu sana.
mmoja ulitumu sana. Tatizo la mwanadamu pale anapokosana, hawezi hata kusameana, anajali ugomvi.
Wewe mtoto mdogo, unataka kushindana na sisi watu wazima.
Niliwaambia lazima ninyi nyote niwamalize.
Nini hatima ya kijiji? Nini hatima ya kijiji?
Utaniua wewe mtoto. Michungu.
Oya, sema. Ah, upo mwanangu?
Nipo baba.
Umetulia hapa?
Nimetulia hapa.
Nakuona leo una mzigo kati.
Nimekatoa Thailand.
Mwanangu, Thailand kule. Au ka Beyonce nini?
Achana na Beyonce.
Fanya hivi. Nakuacha mwanangu.
Ah, haina shida.
Nitageuza.
Haya.
Poa poa.
Watu usipogeuza.
Endelea na mzigo mpya.
Haya poa. Nimestuka jamani.
Ha! Wewe. Shemeji yako huyu mwanangu, hebu toka hapa na wewe, toka.
Huyu mtoto nimemtoa Thailand.
Sikia. Oya, nakwambia utoke.
Wewe.
Mbona uniogopa?
Yeah. Masimango na chuki. Hey, nini hatima ya kijiji?
Hili jambo limekuwa gumu, inabidi tufanye kitu.
Malkia, mimi naona bora ungemwita jini mkuu. Hili jambo lishakuwa gumu sana.
Haiwezekani jambo dogo kama hili tumsumbue mkuu. Hili jambo tunalimudu.
Malkia, mimi naona tumuite jini mkuu.
Malkia, tunafanya nini juu ya jambo hili?
Mambo ya nayo yametuandama.
Malkia, mbona ghafla hii umeniita bila taarifa na sikutegemea kama muda huu ungeniita?
Ni kweli mkuu, kuna jambo liko juu ya uwezo wetu.
Jambo hili nalifahamu. Nilikupa taarifa juu ya ujio wa huyo mtoto, lakini ulipuuza. Sasa hamna cha kufanya tofauti na kupewa adhabu. Na adhabu hii nitakayowapa, nitawaagizeni kila mmoja wenu alete lita 1.5 ya damu. Jini Shadia, unafahamu cha kufanya.
Ndiyo mkuu.
La mwanadamu ni shida. Hatima ya kijiji. Hapo mwanzo kijijini kwetu tuliishi kwa amani, tena watu tulipendana.
Piga mbele.
Odi.
Karibu Shem.
Shem, kumbe uko huko?
Nipo huku naoga.
Ah, uko naoga? Na mimi nahitaji kuoga maana nina jasho kweli. Je, nioge?
Karibu tu tuoge.
Shem, naomba mafuta ya kujipaka.
Naleta Shem.
Wewe sema.
Ongea basi, shida nini?
Umetoka kufanyaje bafuni na shemeji yako?
Wewe unaona tumetoka kufanyaje?
Oya.
Shem, leta mafuta ya kujipaka.
Naleta, niko naangalia.
Haya.
Fanya hivi. Urafiki wa hivi mimi siutaki. Bora ufe tu.
Ufe? Shauzika mara kitambo sana.
Alafu Na mikataba yetu bora tuivunje, tusiwezi kuendelea.
Tulisaini wapi hiyo mikataba?
Nakwambia hivi, mimi sitaki urafiki wa kisenge hivi.
Wewe Sanya, njoo basi.
Kilio, kilio. Kuna watoto kama 22 wamepigwa na radi shuleni, wamekufa. Ni jambo la kusikitisha sana. Hata mimi naumia sana. Hata kama natangaza msiba. Jamani, watoto wameniumiza sana. Kilio. Kilio, kilio.
Wewe. Mabra. Kilio wapi?
Sio kilio wapi?
Eh?
Yaani tuna kilio simanzi kubwa. Wanafunzi kama 27 wamepigwa radi.
Oh my God. Acha basi.
Sio niache ukweli.
Mbona misiba kwenye hiki kijiji zimefililiza sana? Eh? Kila siku wanakufa watu, kila siku wanakufa watu. I see.
Hiyo lakini ni brandi yangu kwa sababu na tumbo linajaa napata hela.
Pole pole pole, endelea kutangaza na mimi nakuja kwa mara moja.
Usiwaze kilio.
Tatizo ni kumbe, tatizo ni uchochezi, ugomvi, yeah. Masimango na chuki. Hey, yeah. Nini hatima ya kijiji? Yeah. Nini hatima ya kijiji? Nini hatima ya kijiji? Hey, yeah. Ooh. Mara yule auawe, atolewe wapi anakwenda. Mambo ya ajabu nayo yametuandama, vilio, machozi, mtetezi nani? Atupiganie, atusaidie, atupiganie. Yeah.
Masimango na chuki. Hey, ni hatima ya kijiji. Nini hatima ya kijiji? Nini hatima ya kijiji? Hey, ooh. Mara yule auawe, atolewe wapi anakwenda? Mambo ya ajabu nayo yametuandama, vilio, machozi, mtetezi nani? Mara yule auawe, atolewe wapi anakwenda? Mambo ya ajabu nayo yametuandama, vilio, machozi, mtetezi.
Yaani hapa nilipo nina machungu sana jamani. Mganga, kama kuna uwezekano fanya chochote mdogo wangu arudi.
Ila mganga, kwenye hichi kijiji matukio yamezidi, yani kila kukicha tunapoteza ndugu jamaa. Yataisha lini haya?
Nini hiki? Mbona kila siku majanga jamani?
Jamani wananzengo, kwa ujumla naona hili jambo limetukuta sisi sote. Vijana wetu wamepatwa na tatizo kama hili, janga kama hili. Kama kawaida ya kijiji chetu, akifa mtu atakiwa acheleweshwe kuzikwa. Swala limeshatokea, nafikiri hatutakuwa na mengi sana. Pengine nimkaribishe mganga, labda ana la kuongea, la kuongezea kwa juu ya hili tatizo.
Siku zinakuja, siku zinakuja, haya yote yatapita, haya yote yatapita. Msiogope, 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 haya yote yataisha. Kuna siku, kuna siku, kuna siku.
Sasa ndugu zanguni, mimi sina mengi zaidi ya kuongea. Hili limetokea, bahati mbaya limetukuta. Kwa hiyo wananzengo na waombeni. Unajua mtu anapofariki haitakiwi achukue muda mrefu kwa hali kama hii, tena hali ya jua, watu wetu wanaweza wakaumia zaidi. Kwa hiyo inatakiwa sasa hivi tuwe na ushirikiano, tuwabebe wote tukawazike.
Mara yule auawe, atolewe wapi anakwenda?